Hey, Najma Paul hapa, niko zangu madini.com, yani taarifa na maarifa. Cheki madini.com.
Yes, another session, another situation. Tunakutana tena kwenye Live na G, sehemu ambayo huwa nakuwa naongea na mtu kwa kile ambacho anakijua ama kile ambacho anakipitia, kwa maana anaki-experience. Na kama ambavyo nimesema kwenye session nyingine ni kwamba kwenye dunia ya sasa hivi kuna taarifa nyingi kiasi kwamba unaweza ukawa unajua mengi kuhusiana na tasnia, kuhusiana na geography, sehemu fulani za kijiografia, lakini kitu ambacho tunatofautiana ni experience. Watu wengi hatuwezi kuexperience vitu. So kwenye career wise pia kuna hizo experience ambazo natamani kuzileta kwa level kubwa sana, na moja ya watu ambao nilikutana nao na nikagundua wana vitu vingi wanavifanya, na kuna vitu ambavyo naamini siku moja, I don't know kwani nakuwaga na uhakika sana Najma kuhusiana na future yako career wise, yeah, kwa sababu no, waga ni watu mbalimbali, lakini uhakika ambao ninao kuhusiana na wewe na career yako sijawahi kukosea.
Mi au watu mbalimbali?
I don't know, sijui ni nini, sioni, lakini utakuja kuelewa siku moja mbele, na ndio maana kwa nini nakuwa na sijawahi kuwa wrong, trust me.
Nabii napokea. Nabii.
Yeah.
Nabii.
So,
Ah, hiyo kwanza future ni nini? Maana siku tunashangilia hapa.
no, ni nzuri.
Kumbe mwenyewe anaosha magari.
No, ni nzuri career wise. Sioni ni nini, lakini kwa movement zile and stuff naona hiyo. So
Just mention one position or maybe one place.
hapana, sita mention.
Sema tu kama unaona kama DC nini.
Unajua kwa nini huwa mention? Unajua kwa nini huwa mention? Ni kwa sababu unaweza nikaimention afu kumbe ni ndogo sana kulinganisha na
Taja, no, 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 nothing is small. Trust me, trust me. You can
na kuona kwenye ndoto fulani hivi zaidi ya hiyo. Okay.
mbunge.
Mbunge bado ni ndoto ndogo, Najma.
Ni kama DC, yani waziri hivi.
Anyway, let's do this. So, Najma, karibu sana kwenye session.
Asante.
Na yeah, kwa kweli baada ya kupanga sana.
Finally. Jamani, tumekimbizana sana. Yeah, yes, I'm blessed to be here.
Yeah. So, Najma, moja ya kitu ambacho ulini surprise session iliyopita nilikuwa naongea hapa na Scholar, akaniambia issues za kuhusiana na kazini na alivyoingia hustle zake and everything, na nataka tuzungumzie hustle ambazo mwanamke waga anapitia kwenye career ambazo watu tunahisi wanaume ndio wanazipitiaga. Alafu akaniambia kwamba Scholar ndo alikuunganisha.
Was my link. Yes, apparently nimekwambia hiyo story and you are surprised like, hey, score.
Niko sijui mimi naona ofisini kwenye kazi tofauti.
No, apparently kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Daskola. Skola ni dada yangu, ni rafiki. Sana sana tuseme ni dada yangu because of course kuna watu ambao unaweza ukawapima kama dada na marafiki. Skola ni dada yangu and Skola mimi ndo aliye nipa platform ya kuja East Africa TV. Yes, so mimi am a public speaker and that's me always.
Price.
Nimekuwa mtu wa hivyo, nimekuwa nafanya hivyo. Nafanya mikutano, nafanya midahalo, makongamano na shiriki mbalimbali. Hiyo ni lugha ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza kwa utamu zaidi events and sana sana inspiration talks and events ndio nimekuwa nafanya na nimekuwa naandaa. Kwa hiyo katika kuandaa na kufanya, sijui kama unamfahamu jamaa mmoja anaitwa MC Ndimbo ama Ruben Ndimbo. Tumeshamfanyia interview kwenye Dadas and he's been there. So Ndimbo alikuwa ana, sijajua kama bado anacho hicho kitu, but alikuwa na kitu kinaitwa Nafanikiwa Inspiration, ambayo ni platform kwa ajili ya inspiration, motivation and encouraging young people kwenye masuala mbalimbali ya kujijenga wao wenyewe.
Okay.
So personal development, career building na vitu vingine. So tulikuwa tunafanyaga tulikuwa tunafanya events ambazo hizo events kwa tunaalika watu wa nje, vijana, kuna kiingilio na nini, na tulikuwa tunazifanya kila mwisho wa mwaka ambao tulikuwa tunaziita ni muda nimetoka kule, lakini ni kama tulikuwa tunafanya maandalizi ya kupokea mwaka mwingine na kufanya tathmini ya vile ambavyo tumefanya kama kijana personally na tujifunze nini cha kujipanga for the next year.
Okay.
So tunaleta speakers and all that. So kwenye hiyo event nakumbuka ilikuwa ndo kama event yetu ya kwanza pamoja. Sasa tulikuwa tunafanya event nyingine za shule nini. Kwa hiyo ile ndo kama event ya corporate ya pamoja. Na that day bwana tuliamua kuvaa sare. Na kuna ile team, the unique thing ni kwamba mimi nimefanya kazi sana na wanaume zaidi ya wanawake. Yaani mimi nilikuwa kwenye kila kazi naofanya najikuta mwanamke peke yangu. Wanaume tu. So Dadas ndo kama sehemu ya kwanza kuja kufanya with women, kwa sababu unajua producer wetu ni mwanamke, PC mwanamke, yani huku kote.
Ni ile vocal ndo lilikufanya ukajichanganya na wana.
Kwa nini nacheka hivi kwenye vitu kama vya msingi? But well, yes, so tukakutana, akaja Scholar.
So mkakutana.
Alivyokuja mimi sikuwa namfahamu, sikuwa nafuatilia TV. I wasn't there. Lakini by then nilikuwa ninamwamini sana Mungu katika kunipa hatua. You know I'm a born again Christian. Nimeokoka na nampenda Yesu na nasali na naenda kanisani. Kwa hiyo nilikuwa namwamini sana Mungu katika kupiga hatua kwenye career yangu ya kuzungumza. Sasa sikuwa najua nataka nizungumze wapi na wapi, but I knew that mimi eh?
Hujawahi kuwaza media maana yake? Hujawahi kuwaza media?
Never, Grayson, in my life.
Ile sauti watu walikuwa wanakuambiaje?
Kila mtu kuanzia chuo, yani wewe inabidi uje ufanye, umewahi kutangaza? Umewahi kuimba? Ndio maswali mawili. Umewahi kutangaza? Umewahi kuimba? Hebu fanya kitu hapa. Yani unaenda kweli kampeni, kwa sababu nadhani sauti hizi wengi wanaonaga kama we are blessed kutokana na we can vocalize kwenye vitu vingi. So hata siasa, yani watu walikuwa wananiona niko kwenye sehemu nyingi, lakini mimi binafsi kwanza nilikuwa sijielewi. Kwa hiyo nilikuwa sijui nataka kufanya nini. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi kuzungumza na watu, nilikuwa nafurahi kuweka impact kwenye maisha ya watu mpaka sasa hapa. So Scholar akaniona wakati tunajitambulishwa kuzungumza machache na watu wetu waliokuja, mimi nikapita mbele kuzungumza pale, nimemaliza naondoka. Mwishoni kabisa kwenye kusocialize na kufahamiana kuzungumza, ndo kuna track pale, ndo Scholar nikakutana naye sasa. Hello, mambo, mimi naitwa Scholar na nini, nafanya kazi East Africa TV, kipindi cha Dadas. Nikamwambia oh, that's great. Akaniambia sasa can we do interview na wewe? Kuna story yako nimependa sana kuhusu kovu la thamani, kuhusu mkono wako, story yako ulivyoungua mpaka umejiamini. It's something unique. Naona inaendana na wanawake na wanawake wengi wanapata hii shida. Can you come for an interview? Na tuseme ile ndio ilikuwa interview yangu ya pili ya kwenye TV kuhojiwa, yani kipindi.
No.
Ya kwanza nilifanyaga na Bella Bateyunga back in the days, akati anafanyaga kipindi kimoja, hata jina nimesahau. Lakini nikamwambia okay, that would be great, why not? Akanambia yeah, you never know, the future starts when, so karibu. Akanipangia siku, kweli nikaenda. The first time nimepaka makeup nini, hello, yani nguo kwanza, kimbembe, unatafuta nguo nzuri kwa ajili ya, kwa hiyo kwanza nikalea nguo ambayo itaendana na mada naenda kuzungumza, ni kovu la thamani, lazima watu waone kovu. Kwa hiyo nikavaa nguo ya kata mikono, kovu lionekane pale. So hiyo ni sign ya kwanza watu wajue kwamba first of all huyu mtu sasa hivi anajiamini na anajikubali na ana uhuru wa kuvaa nguo za wazi. Nikafanya interview, nikakutana na kina Boke, nikakutana na Delaida, Mwanne, wote nikakutana nao na Scholar pale, tukamaliza interview tunatoka. Scholar akaniambia sasa mi na nimepata deal kwenda sehemu nyingine and I just thought kwamba nilihitaji kumreplace mtu kwenye nafasi yangu na natamani nikupendekeze uwe kwenye nafasi. Nikamwambia sorry, yani mimi nifanye kile kipindi? Akaniambia yeah, why not? Nikamwambia sijui, I do not know anything about journalism. Sijawahi kuwaza kama nitafanya mambo ya never. Kwa hiyo mimi unanitisha. Kaambia no, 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 no. Kila kitu ni kujifunza. Ananiambia hata mimi sikuwa nawahi kuwaza kama nitakuja kufanya TV leo hii naenda sehemu nyingine na sehemu nyingine. Yani in short hata mimi sikuwahi kujitazama kama nitakuwa pale. Kila kitu ni kujifunza. Kwa akaniambia mimi nitakupendekeza kipindi hicho Boss Lydia, kamwambia pale na nini, wakaniita wakaniona. Siku ya nyingine tena nikaitwa kwa ajili ya kuja sasa kufanya kama ilikuwa kama tuseme part time, yani nakuja na kuondoka mpaka uitwe, nakuja na kuondoka, kwa kama co-host, yes.
Okay, yeah.
Kwa hiyo nikawa nakuja hivyo hivyo nafanya nafuatiliwa, then nikaja siku nikaitwa. By then Sophia was the boss, akanifanyia pale interview boardroom, tukaongea, akaniambia so welcome on board. I was like, you guys, are you for real? Like sikuwahi kuombea kupata kazi kabisa.
Okay, nimepata story nyingine kwenye mazungumzo yako, nasikia majina ya kike tu, namsikia aliyegundua hicho kitu ni mwanamke Scholar, alafu akakupeleka kwa mwanamke mwingine na
Hilda Garabuza, Lydia, eti Hilda, na
ni Lydia, alafu Sofia, alafu MD pia Regina B.
yes. MD exactly.
Imekuondolea ile
Na bado tu MD, na nilipofika kwenye meza it was a bit challenging kwa sababu mwanzoni unakutana na vichwa. Mtu kama Boke, she's on media for almost than 12 10 years zaidi, na alini nurture pia.
yeah, lakini
Kwa Boke naye ipo kwenye list, alini nurture, Mwanne pia alini help, yani wote walini help.
okay, mwana. So hii ime twist ya Zambia.
Zam, Zam. Tamsahau kumtaja Zam.
By the way,
Zam has helped me yo.
EATV nadhani inabidi ipewe tuzo ya vipaumbele kwa wanawake.
Yes. Kabisa.
A lot. Ime twist kidogo ile dhana ya adui wa mwanamke ni mwanamke.
Sana, sana imetwist. Mwanzoni naweza nikasema mwanamke awe adui yako. Mwanamke anaweza akakuchallenge wewe mwanamke mwenzake Ili aweze kutoa kile kiliko ndani yako. Mimi kuna muda I used to like see kama Boke, Zam wamenikalia kooni. Yes, because Zam used to be our producer, Boke pia aliwahi kuwa producer, so ilikuwa kama wananikalia kooni. It was too much.
Na kuna hiyo stereotype kwamba wanawake hamfunction pamoja vizuri.
It is not true. Mwanzoni lazima msifunction, lazima mje unajua wanawake sio rahisi tu kama wanaume, mkikutana ameshabendoa inakuwaje tayari hapo imeenda mada hewani, umeelewa eh? It's excuse me, tofauti na wanawake. Yani wanawake tunahitaji yani muda taratibu mpaka aone criteria ulionazo hizi tunaendana tuendani. Hivi yani ndio tulivyo wanawake. Kwa hiyo tulienda taratibu, lakini it didn't take such a long time. Ndio maana unaona dada za leo ipo kama vile tulizaliwa pamoja.
No.
Lakini wote mimi niliwakuta na Mwanne pia pengine alimkuta Boke na Boke pia alimkuta mtu, yani hivyo. Ile sio kwenye dadas of course, lakini generally kazini lazima kuna mtu ulimkuta ambaye alikupa kupa shida mwanzoni, alafu baadaye mkaanza kushangaa mna pick pamoja.
Wow, okay. Tubaki hapo hapo kwenye career, Najma. Tuzungumzie issue ya mental health ambayo nilizungumzia na scholar ikani surprise. Sio tu mental health kwa maana hiyo struggle ya mwanamke kufikia hapa alipo. Tuna hiyo stereotype pia kwamba kuna baadhi ya hustle zile, sijui nilitembea kwa mguu, sijui nikafanyaje, wanaume ndio nilala ghetto sijala, sijui unajua nini mpaka sasa hivi nimetoboa na nini na nini.
Yeah.
Wanawake ni kwamba inaonekana kwamba usishindane na mwanamke PDG atamuonga Noah alivyosema Roma. Is it easier hivyo au kuna story hatuzijui?
It's not well, it's not every woman. Kwanza kabisa sio kila mwanamke ambaye utamuona anapambana, anataka kufika sehemu, atakuwa na urahisi na uwepesi wa kutaka kuhongwa ili afike sehemu. Not everybody is ready to do that. Kwa sababu kuna mtu mwingine ana define kuhongwa ni kusapotiwa, kusaidiwa na kuwa divine helped. Na kuna mwanamke mwingine ndo kila mwanamke ana tafsiri yake, lakini kuna mwanamke mwingine anaona huku ni kujidhalilisha, yani kwa nini nihongwe wakati naweza nikapambana nikatafuta na wote tukawa kwenye level fulani.
Unarahisishiwa baadhi ya michongo.
So for me, kwangu kwanza, tukirudi kwenye swala la struggle, I have struggled, nime struggle, yani the fact kwamba mi naishi na mamangu, naishi kwetu, lakini watu walikuwa wanaona kwamba ah, sasa una struggle nini, unaona
Okay. By the way, magorofani siku hizi umeenda kuchukua tunaenda airport.
wakati tunaenda nani exactly.
Mtoto wa magorofani fulani.
Sasa no, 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 ndugu yangu, usije ukaona sija struggle.
Sasa struggle nini mtoto wa magorofani?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa naonekana sina future, sieleweki nitafanya nini. Na kuna namna, kuna kipindi, yes, and bad enough ilikuja pia on the other side, mi sikuwa mzuri shule.
Sababu unajisauti na utaki media. Okay.
So mama yangu alikuwa na shida sana na mimi kwenye hicho kipengele, cause haoni wapi nita make proud, lakini she just yes,
Na kwa hiyo ni stereotype ya wazazi wanaamini everything, man.
I think she just needed time kwa ajili ya kuamini kwamba vitakuja kubadilika. Kwani sasa hivi sio anaona mambo yanaanza kuenda, kuna vitu vinaenda kweli.
Na kuna waliosoma ambao
Lakini nakumbuka nilivyokuja kumwambia, mimi sikuingia Eatv nikaanza kulipwa tu. Pa mshahara, pa mkataba, no.
yeah. I did.
Kuna kile kipindi cha kuangaliwa, kuna kipindi cha muda mfupi kwanza ambacho unakuwa unapewa nauli ya kwenda kurudi na maisha, kila siku unapewa nauli, kila siku unapewa nauli.
Yeah. Ufundishwe kazi, yani kipindi unafundishwa kazi, sababu obvious unakuwa hujui.
Yes, thank you, thank you. Kipindi ambacho unafundishwa kazi kwa sababu they have saw the talent, lakini kwa kuwa huna ujuzi wanakuonyesha sasa. Alafu of course hata mimi nilivyoingia nikakaa, baadaye nikarudi chuo. Sasa aona hapo nilivyompiga tukio mamangu. Kwanza nimeingia kazini, anaona kabisa huyu mtoto kajifanya amepata kazi, alafu hata akiambiwa tu hela ya chumvi humu hana.
Ah, hiyo ni struggle kubwa kwa kila mtu kwenye tasnia mwanzo.
Na bado anaamka hapa mapema, anamwona kabeba pochi, bado kuna anapochukua anachukua mapochi ya na mapochi yangu anachukua.
Na anapendeza.
Na mimi navalia kiatu na mamangu.
Na kwenye TV anakuona.
Na kwenye TV anaona anapata hasira kwamba kwa nini, yani kwa nini? Lakini sio kwamba ananichukia ama sio kwamba hataki mafanikio, ila haoni mwelekeo. Pengine anaonaga wazazi wanaonaga kwamba kwa nini usingenisikiza wewe polisi kama mimi, au kwa nini usingenisikia, yes, au kwa nini usingenisikiza labda unajua wazazi wanakuwaga ile utakuja uajiriwe benki au kwenye serikali, yani nafasi fulani, lakini hizi mambo za najipambania.
Kwanza ni afande. Okay. Wanazao vipaji.